MKUU wa MKOA wa IRINGA Mheshimiwa Kheri James amewataka wananchi kushiriki kikamilifu kwenye kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa njia ya amani, huku akiepuka vitendo vyovyote viovu vinavyoweza kuvuruga utulivu wa nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha polisi Tanangozi kilichopo kata Mseke mkoani IRINGA, Mheshimiwa James amesisitiza kuwa jukumu la kulinda amani na usalama wa nchi ni la kila Mtanzania. Mbali na hayo, Mheshimiwa MKUU wa MKOA wa IRINGA James amewahakikishia wananchi kuwa hali ya usalama mkoani IRINGA ni shwari, hivyo waendelee kushiriki katika shughuli za maendeleo pasipo hofu.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana askari, maafisa na wakaguzi wa jeshi la polisi la mkoa wetu wa IRINGA kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Sisi kama kamati ya usalama ya mkoa na wilaya tunajivunia kazi inayofanywa na jeshi la polisi katika mkoa wetu. Lakini shukurani hizi na pongezi zimfikie kamanda wa mkoa na timu yake yote ya mkoa. Tunawapongezeni sana, kazi nzuri nzuri nzuri. Tuwapigie makofi tena mengi kwa kazi nzuri. Kwa hiyo nifikishie salamu kwa kamanda IGP, mwambie tunajivunia askari anaotuletea. Lakini tunajivunia huduma ya kamanda wa polisi wa mkoa. Anasimamia jeshi letu vizuri sana. Anatoa ushirikiano kwetu kama kamati ya usalama na anatoa ushirikiano kwa wajumbe wenzake wa vyombo vingine. Jambo ambalo linarahisisha.
Kituo hicho kimejengwa gharama ya shilingi milioni 58, fedha zilizotolewa na mdau wa maendeleo ndugu Safian Mgude, ikiwa ni sehemu ya ushirikiano kati ya wananchi na jeshi la polisi. Mimi ni Daniel Samuel, Muungano Media.